Wazima, hongereni kwa kutuletea Watanzania wapya. Kama alivyosema katibu hapa, mi naitwa Michael Urio, ni naibu meya wa Kinondoni, na mi nilipata bahati, Mwenyezi Mungu akasema tarehe 12 mwezi wa 9 na mimi nije duniani. Kwa hiyo wenzangu hawa waliokuja niwakaribishe, pengine na wenyewe tutakuja kupata kina Mama Samia huku, pengine mamea huku tutawapata wabunge, lakini nikasema nisije mikono mitupu, angalau hata nguo za mwanzo mwanzo hizi basi zifuliwe na sabuni ambazo ameleta naibu meya. Asante sana. Asante. Kwanza nimpate huyu anaitwa wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume. Ah, huyu ndo naibu meya mwenyewe sasa. Yeah. Kahensa, oh, jamani. Hongera, anaitwa nani? Au hujampa jina? Jina bado. Ah, huyu naibu meya. Hongera sana. Hongera sana. Amezaliwa saa ngapi?
Amezaliwa saa 1.
Saa 1. Oh, asubuhi. Hongera sana. Basi hizi hapa za anaitwa Michael Urio, ni naibu meya wa manispaa yetu ya Kinondoni na diwani wa kata ya Kunduchi, na nimefarijika leo siku yangu ya kumbukumbu ya siku yangu ya kuzaliwa. Nimefarijika kuona nimekuja nimeona watoto wazuri kabisa ambao wamezaliwa leo. Nimefurahi. Ni katika tu hali ambayo nimeona nishirikiane nao kwa kupitia wazazi wao kwa namna moja ama nyingine, kama kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanya nimeongeza mwaka mwingine tena katika kumbukumbu ya kuzaliwa. Lakini nimefarijika kukuta wakina mama wako katika mazingira mazuri, inatia moyo. Tumekuwa tukiona baadhi ya maeneo kumekuwa na changamoto, lakini hapa kila mama nimeona yuko kwenye kitanda chake. Hospitali ni wasifu sana, katibu na manesi wanaotoa huduma hapa ni pasafi, yani panatia amani, na hakuna hata mama mmoja nimeona ana sura imekunjamana, ana hasira. Wote wana amani na wote wana tabasamu kwa sababu wanapewa huduma nzuri. Na hii kwa kweli nipongeze uongozi wa Mwananyamala kwa namna ambavyo wamejipanga, lakini nipongeze serikali yetu ya awamu ya sita, hasa daktari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wizara yake ya afya ambayo imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Leo nimepata bahati kuona wakina mama waliotuletea Watanzania wapya kabisa wakiwa na furaha na katika mazingira ambayo ni salama na ni yanafaa kwa kutoa huduma kama hii. Kwa hiyo niwapongeze sana wakina mama, lakini niwapongeze pia uongozi wa hospitali, lakini nipongeze serikali kwa namna ambavyo inaendelea kuweka miundombinu vizuri, lakini pia inaendelea kuboresha huduma kwa maana ya vifaa tiba, madawa, na ndio maana tunaona huduma zinatolewa katika mazingira ambayo ni rafiki kama hivi. Asanteni sana, Mungu awabariki, lakini pia Mungu awakuzie watoto wenu waweze kujua kuwa wakubwa. Pengine tunaweza tukapata naibu meya huku au tukapata mbunge, waziri, daktari, nesi, mwalimu au rais. Pengine tukapata mwanamama mwingine huku aliyezaliwa leo akaja akachukua nafasi ya mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya, asanteni sana, Mungu awakuzie. Haya, asante.
Anaitwa Lilian Kokshubi Richard Mwanga, ni katibu wa afya ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Kusema za kweli tunashukuru sana maboresho ambayo yameendelea kufanyika na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hapo siku za nyuma, miaka michache ya nyuma, miundombinu yetu ilikuwa michache na hafifu, na wagonjwa na watumiaji wa hospitali walikuwa ni wengi sana. Wamama walikuwa wanalala wawili wawili, watatu watatu, wengine wanalala chini, na ili jengo halikuwa limekamilika. Tulikuwa tuna wodi moja ambayo ndio ilikuwa na chumba cha kujifungulia, wanalala humo waliopasuliwa, Wamama waliojifungua kawaida na watoto wao. Lakini tunaendelea kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita kwa maboresho yake ambayo imekuwa inafanya na inaendelea kuyafanya mpaka sasa kwa kutuboreshea miundombinu. Kama mnavyoona sasa hivi wamama ni wengi na kila mama analala kwenye kitanda chake pamoja na watoto, na tumekuwa tunaletewa fedha kwa ajili ya kununua madawa ya vitendanishi, mashine na kadhalika. Hii yote ni katika kuhakikisha tunaendelea kuboresha utoaji wa huduma zetu na kuhakikisha wananchi wetu wanafaidika na huduma tunazozitoa kwa kupitia serikali yetu sikivu na yenye mapenzi na wananchi wake. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tunaendelea kumshukuru kiongozi wetu Mheshimiwa Naibu Meya Michael Urio kwa kuguswa kwake na kuona uhitaji wa kuja kutoa zawadi akiungana na watoto waliozaliwa leo na wazazi wao kwa kuwapa zawadi ambayo inawezekana ikaonekana ni kidogo, lakini amepatwa na moyo, ameguswa na moyo wa kutoa kuja kusherehekea sikukuu yake hii ya kuzaliwa.
Naitwa Devota Charles Mapenduka. Nashukuru hospitali ya Mwananyamala imenisaidia, nilijifungua salama. Nashukuru manesi, madokta, namshukuru meya kwa zawadi, namtakia maisha marefu.
Kwa majina naitwa Sinasudi Msafiri. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru meya kwa kuja kutuona sisi wazazi. Nashukuru hospitali yetu ya Mwananyamala, nawashukuru watu wote, Mungu awabariki. Kwa sasa huduma ni nzuri, yani tunafarijika wazazi, tofauti na kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kumeboreshwa sana, kwa sababu wazazi wote sasa hivi tunatumia simu kwa wakati wote, muda wote.